Barani Afrika. Kuachwa kwa wachezaji hawa saba kama Mzamiru Yassin ambaye ni legendary ni katika hatua za kufanya Simba endelee kuwa bora kila uchao. Ukiangalia Simba msimu uliopita ilianza katika nyakati ambazo sio nzuri, ikawa dirisha dogo, uongozi wakafanya mabadiliko ambayo yaliingiza maingizo mapya kama matano ambao ndio wamefanya klabu ifanye haya mazuri ambayo tunayaona mpaka hivi sasa. Kwa hiyo Mzamiru Yassin na Dr. Sambi, Joshua Mutale, unamwona Chamou Karaboue wanapewa thank you, Musa Pinpin Camara, ni kwa sababu tunahitaji quality zaidi ya wao ili Simba iweze kufikia malengo makubwa ambayo tumejiwekea msimu ambao unaokuja. Kwa hiyo kimsingi kwa Mzamiru Yassin kama viongozi wa Simba na waomba waweze kumpa heshima ya kumwaga rasmi kwenye tamasha kubwa ambalo litaheshimisha ulegendari wake ambao zaidi ya miaka 10 ametumikia na klabu ya Simba kuliko kumwaga hivi kwenye Instagram. Kwa hiyo ni katika hatua za kuboresha timu, ndio maana unaona mtu kama Kericho, mtu kama Kelvin Nashon, Chobwedo, mtu kama Faisal, mazungumzo yanaendelea na unaona Simba ilikuwa mpeka pia ofa kwa Fiston Mayele ambaye ameelekea Al Tripoli. Ni katika hatua za kufanya Simba endelee kuwa bora kila uchao. Unaona pia ameachwa Jonathan Sowah, mmoja wa washambuliaji bora, anabakia Selemani Mwalimu na Enos Josephine Leon, huku wakiendelea kuscout kwenye maeneo mengi kama kule ASEC Mimosas pamoja na Mali, kuonyesha kwamba wanapata mshambuliaji mwingine hatari ambaye atakuja kuongeza ubora kwenye eneo la ataki. Wanachama na mashabiki wa Simba tumesema the waiting is over. Tumesubiri vya kutosha, msimu ujao tunataka ubingwa wa NBC Premier League ambao tumeukosa padogo sana msimu huu kwa sababu za hapa na pale kubwa barani Afrika. Kuachwa kwa wachezaji hawa saba kama Mzamiru Yassin ambaye ni legendary ni katika hatua za kufanya Simba endelee kuwa bora kila uchao. Ukiangalia Simba msimu uliopita ilianza katika nyakati ambazo sio nzuri, ikawa dirisha dogo, uongozi wakafanya mabadiliko ambayo yaliingiza maingizo mapya kama matano ambao ndio wamefanya klabu ifanye haya mazuri ambayo tunayaona mpaka hivi sasa. Kwa hiyo Mzamiru Yassin na Dr. Sambi, Joshua Mutale, unamwona Chamou Karaboue wanapewa thank you, Musa Pinpin Camara, ni kwa sababu tunahitaji quality zaidi ya wao ili Simba iweze kufikia malengo makubwa ambayo tumejiwekea msimu ambao unaokuja. Kwa hiyo kimsingi kwa Mzamiru Yassin kama viongozi wa Simba na waomba waweze kumpa heshima ya kumwaga rasmi kwenye tamasha kubwa ambalo litaheshimisha ulegendari wake ambao zaidi ya miaka 10 ametumikia na klabu ya Simba kuliko kumwaga hivi kwenye Instagram. Kwa hiyo ni katika hatua za kuboresha timu, ndio maana unaona mtu kama Kericho, mtu kama Kelvin Nashon, Chobwedo, mtu kama Faisal, mazungumzo yanaendelea na unaona Simba ilikuwa mpeka pia ofa kwa Fiston Mayele ambaye ameelekea Al Tripoli. Ni katika hatua za kufanya Simba endelee kuwa bora kila uchao. Unaona pia ameachwa Jonathan Sowah, mmoja wa washambuliaji bora, anabakia Selemani Mwalimu na Enos Josephine Leon, huku wakiendelea kuscout kwenye maeneo mengi kama kule ASEC Mimosas pamoja na Mali, kuonyesha kwamba wanapata mshambuliaji mwingine hatari ambaye atakuja kuongeza ubora kwenye eneo la ataki. Wanachama na mashabiki wa Simba tumesema the waiting is over. Tumesubiri vya kutosha, msimu ujao tunataka ubingwa wa NBC Premier League ambao tumeukosa padogo sana msimu huu kwa sababu za hapa na pale.